Kuendelea kufanya vizuri zaidi kwenye eneo hili. Lakini malengo yetu ni nini? Malengo yetu moja, kwanza, senior timu yetu lengo lake ni kuchukua Premier League. Sitaki kurudia maneno ya mwenyekiti wa bodi, amesisitiza hili. Na sisi kama matawi na wanachama wa Simba tuna kazi ya kufanya kwenye hili. Wajibu wetu pia upo kwenye hili. Lakini jingine, kwenye michuano ya Africa Cup tunategemea lengo letu ni kufika robo finali na ikiwezekana kuvuka hapo. Lakini kingine, Simba Queens kama walikuwa wanne, kwa nini tusilenge kuchukua kombe? Kwa hiyo haya ndio malengo ya Simba Sports Club. Lakini pia kuzijenga na kuziimarisha under 20 pamoja na under 17, kwa sababu kimsingi club nzuri ni ile yenye kuendeleza vipaji ndani yake, na hili ni eneo mojawapo ambalo tumelifanya, lakini tutaliboresha kwa kiwango kikubwa sana. Rasilimali za Simba. Sasa hapa ningependa kuzungumza kidogo, na naomba nizungumze kitaalamu kidogo, kwa sababu kumekuwa kuna maneno, ingawa mimi jamani sipingani na upande wote kwenye uchaguzi, niseme kabisa mimi ni technocrat, mimi ni mwajiriwa, lakini niwazungumzie kitu kimoja kinaitwa depreciation au kushuka kwa thamani kwa kitu. Kitu chochote ambacho ni asset, hasa kama magari, jinsi miaka inavyokwenda linavyotumika, thamani yake inafanya nini? Inashuka. Na ukiendelea kuwa nalo litafanya vitu viwili. Litakuwa linachukua hela zako nyingi kwenda kulitengeneza, cha kwanza. Cha pili, kitaalamu kwenye masoko, basi la Simba likiharibika, jamani, ni habari si habari kwa wale wasiotupenda, na tunalenga tuwe na basi la aina hiyo. Ni lazima tuzingatie pia usalama wa wachezaji wetu. Kwa hiyo kuna masuala ambayo lazima tuyafikirie zaidi ya vile ambavyo ilivyo, na ningewaomba kupitia vyanzo tutakavyovianzisha tuwe na mfumo wa kufikisha maoni, madukuduku na kasoro ambazo tunataka maelezo, kwa sababu najua kupitia nyinyi mtawapa wale ndugu zetu majibu yaliyo sahihi, si ndio jamani? Kwa hiyo najua pia kutokuelewa vitu vinaendeleaje ni matokeo pia ya kutokuwa na mifumo mizuri ya mawasiliano, na hili tutarekebisha kabisa, na wahakikishia kabisa. Lakini tujue kabisa kwamba maendeleo ni hatua. Timu yenu ina magari ya kutosha, ina maeneo ya kufanya kazi ya kutosha. Ofisi yetu lengo lake ni kuiboresha pia, ili tuwe tuna vyumba vya mikutano vizuri. Kuna mambo sitasema hapa, nadhani mnajua kabisa wale wa upande wa pili wanafanya nini, wanasikiliza, wasichukue desa, kwa sababu mara zote sisi Simba imekuwa ikianzisha, wengine wanafanya nini, wanaigiliza. Kwa hiyo nitazungumza juu juu, sitaenda sana deep, ili mpate tu picha ya nini tunalenga kukifanya. Lakini ofisi yenu tutaiboresha, sio sisi tukae sehemu nzuri zaidi, lakini tuwe tuna uwezo. Tukisema wenye viti wa matawi waanze kuwa na siku zao za kukutana na kupata maoni kutoka kwao, iwezekane kwa urahisi sana. Hivi sio bora bodi yenu ikawa inafanyia mkutano wake kwenye ofisi za Simba? Sio bora? Lazima tulenge mbali, sisi ni timu kubwa. Huwezi kuwa timu kubwa kwenye mdomo, utakuwa ni timu kubwa kwenye vitendo. Lazima matendo yetu yalingane na ukubwa wa Simba. Hili ni jambo la muhimu sana. Jingine ni kuboresha vifaa vya michezo. Nadhani tumelifanya sana vizuri, lakini bado lengo letu kama Simba ni kuboresha maeneo yote tunayoyafanyia kazi. Hatutataka tena msimu unaokuja wanachama wapate jezi kwa shida. Tutaweka mkakati mzuri ili muwe mna njia nzuri zaidi ya kupata jezi, kwa sababu nyinyi ni roho ya Simba. Narudia tena sentensi hii. Lakini pili ni kwamba kuendelea kuhakikisha kwamba tunakuwa na jezi bora zaidi Tanzania. Lakini pia ni kufika kila kona ya Tanzania, kwa sababu kuna sehemu ambayo mwanachama au mpenzi wa Simba anakosa kupata jezi ya Simba. Sio lengo letu, lakini kuongeza ubora zaidi na zaidi. Sehemu nyingine ni kadi za mashabiki. Kadi za wanachama ni eneo moja. Tunajua kabisa kwamba adidu za rejea mojawapo ni kuhakikisha tunafanya makamilisho ya mchakato wetu. Kwa hiyo eneo moja jepesi na lenye uwezo wa kutuingizia fedha na tutalifanyia kazi kwa haraka ni eneo la kadi za mashabiki wa Simba.
Lengo letu ni kuziboresha. Zinaweza zisiwe kadi peke yake, kuna kitu kingine tunakifikiria. Kitu kingine sitaki kusema ni nini, nadhani mnanielewa. Lakini lengo letu ni kwamba tuweze kuvutia mapato pia kutoka kwa mashabiki wetu, pia tuweze hela. Lakini ubunifu utakuwa ndio dira yetu. Kwa nini ubunifu? Kwa sababu ni muhimu tubuni. Mahusiano na wadhamini na wadau, kuongeza mapato ya klabu, kupunguza gharama zisizo na tija. Tuna gharama zisizo na tija, tutazifanyia kazi kuhakikisha tunazipunguza pia. Lakini kwa kifupi, malengo mengine ni nini? Kuboresha benchi la ufundi na mfumo wake. Mfumo ni mpana, sitataka kwenda tena kwa upana zaidi kwa sababu hapa kuna vitu tutafanya tofauti na wale ndugu zetu. Kuboresha scouting na usajili. Eneo hili pia sitapenda kuzungumza sana. Nikisema tutafanya nini, wale nao wanaweza wakaigiliza, lakini ni eneo ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi. Kuboresha link kati ya board na management na kujua kwamba board wajibu wao ni nini na management wajibu wetu sisi ni nini. Ni eneo mojawapo ambalo ni muhimu kwa sababu board inapokuwa na ufanisi na management inapokuwa na ufanisi tunapiga hatua kubwa sana. Lakini mapato ya club ni lazima ongezeke, nimezungumza mara nyingi sana hili. Sasa changamoto zetu ni nini? Ya kwanza, rasilimali fedha. Nimezungumza kwamba matumizi yetu ni makubwa, tunaposhiriki, tunapofika mbali kwenye mashindano ya kimataifa, manake gharama zetu zinakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza. La pili ni kuongezeka kwa gharama za uendeshaji. Unapoendelea kuwa mkubwa, manake ni nini? Gharama zako za uendeshaji zinakuwa pana zaidi. Lakini kutanuka kwa mahitaji, tunapozungumzia timu ya wanawake, timu ya senior team, tunapozungumzia timu za vijana, manake unakuza matumizi ya klabu. Na hii ni changamoto. Kuumia kwa wachezaji, lakini huku mara nyingine kunachangiwa na kukamiwa zaidi. Wangapi walikuwa mpirani jana? Nadhani mliona. Ya? Hii ni changamoto na lazima tuangalie namna gani tutaifanya. Mabadiliko na ushindani kuongezeka. Ligi hii ya miaka hii sio ligi ile, ndio hapana jamani? Hii ni changamoto, lakini lazima tukae ndani tufikirie tutafanya nini zaidi kulingana na changamoto hii. Lakini jingine, hivi unajua hakuna kazi nyepesi kama kuwa namba moja, lakini ni kazi ngumu sana kubakia kuwa namba moja. Sasa sisi huwa tunaongoza, kwa kazi yetu ngumu sana ni kuhakikisha tunaendelea kuweka ile distance kati yetu na wale ambao wanatufuata, kwa sababu anayekufuata anaangalia umekanyaga wapi, ulioko mbele wewe ndio unachonga barabara. Ningependa kuwashukuruni sana kwa kunisikiliza, na ninategemea tufanye kazi wote kwa karibu sana, na tutawasikia na kutumia mawazo yenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante.